Me, Prophet Yohana Kilama, man of God. Nakukaribisha kwenye kipindi bora ambacho leo nitatamani tujifunze mambo kadhaa ambayo kidogo yatakufikisha mahali ukamwona Mungu kwa ajabu kubwa na kwa utukufu wa hali ya juu sana. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeungana na mimi saa hii kwa neema na utukufu wa ajabu sana, kwa sababu iko nguvu na yako maarifa makubwa ambayo Mungu anayaachilia sasa kwa ajili ya utukufu wake. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Father God, Mungu uketie mahali pa juu, mfalme wa wafalme, Jehova Nisi, Adonai, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye ameungana na mimi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Usimwache hata mmoja, usimpungukie hata mmoja. Mtie nguvu, e Bwana, muinue, mfanye upya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Pendwa, nataka tujifunze kwa haraka sana na kwa utukufu wa Mungu leo. Nitaanza kitabu cha Mwanzo ambapo ninaamini utajifunza pakubwa. Maandiko yanasema Adam na Eva baada ya kukosea wakajitengenezea majani, mavazi kwa majani. Baada ya Mungu kuja kuzungumza nao, Mungu naye akawatengenezea mavazi ya ngozi. Yaani Mungu akatoa mnyama akafanya mavazi ya ngozi akawapa wanadamu. Sasa hapo tu unaanza kujifunza kitu. Nimeanza kuonyesha kuhusu vazi. Kuna vazi ambalo mwanadamu mwenyewe analitengeneza, alafu kuna vazi ambalo Mungu analitengeneza. Uelewe vitu viwili hapo. Kuna vazi ambalo mwanadamu analitengeneza na kuna vazi ambalo Mungu analitengeneza. Ukisoma Bible kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 pale utaona mwanadamu anatengeneza mavazi kwa majani, anakusokota majani. Adam na Eva wanajistiri, lakini Mungu baada ya kuja na yeye anawatengenezea mavazi ya ngozi. Sasa unaanza kuona vazi la mwanadamu linaweza likawa halina utukufu, halina nini na nini, lakini vazi la Mungu lina maana sana, maana Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa kama Mungu ni roho, basi kuna vazi la rohoni ambalo mwanadamu huwa anapewa. I want you to understand this. Kuna vazi la rohoni ambalo mwanadamu huwa anapewa. Vazi hili la rohoni linaweza likabeba baraka au likabeba laana. Hii nataka nikupe siri leo. Sasa nataka nikuonyeshe kwa ufupi tu, tuende katika roho zaidi upate kujifunza. Kwenye kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 3. Mwanzo 37 mstari wa 3 anasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Unaanza kuona Yakobo ambaye ndio Israel akampenda Yusufu, akamtengenezea vazi, vazi lile akampa kanzu, akampa kanzu mwanaye. Lakini nataka nikwambie, Mungu anakupenda wewe sana, ndio maana anakupa vazi. Vazi hili linaweza likawa vazi la heshima, vazi la baraka, vazi la upendo, vazi la kupendwa, vazi la kuheshimika, vazi lenye neema katika ulimwengu wa roho. I want you to understand this. Sasa kupitia mfano wa Yakobo ambaye Israel kumpa kanzu mwanaye, kumpa vazi la aina ya kanzu mwanaye. Mstari wa 4 maandiko yanasema, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko. Ndugu zake wote wakamchukia. Ndugu zake wote wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Kitendo cha kupewa vazi likaonyesha upendo, Nataka nikwambie kuna vazi la rohoni ambalo Mungu akikupa linaonyesha ni jinsi gani Mungu amekupenda akakupa vazi hilo. Na hii hutengeneza chuki kwa watu wengine. Yuko mtu amepewa vazi la utumishi, vazi la utume, vazi la nabii, vazi la mchungaji, vazi la mwalimu. Ndugu zake wakamchukia, ndugu zake wa damu, ndugu wa familia katika Kristo wakamchukia. Listen, I want you to understand this. Walipomchukia hawakusemezana naye kwa amani. Je, leo ni makanisa mangapi hawasemezani kwa amani? Ni watu wangapi duniani hawasemezani kwa amani? Ni Waislamu wangapi hawasemezani kwa amani? Ni Wabuddha wangapi hawasemezani kwa amani? It's not kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu ya vazi alilolivaa mtu spiritually, hilo lina identity fulani. Nataka nikwambie, vazi linabeba heshima ya mtu. Vazi linabeba hekima ya mtu. Vazi linabeba busara ya mtu. Vazi linabeba upendo wa mtu. Vazi linabeba uzuri wa mtu. Vazi linabeba kibali. Lakini vazi hili ambalo Mungu amemvika mtu machoni pa watu wengine linaleta chuki, linaleta mauti. Yaani watu wanataka kumuua mtu kwa sababu ya kile alichopewa na Mungu. Haleluya. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Mwanzo 37 mstari wa 23, nataka nikuonyeshe. 37 mstari wa 23. Yusufu alienda kwa ndugu zake wakiwa machungani. Mwanzo 37 mstari wa 23 anasema, ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake ile ndefu aliyoivaa. Sikia, ndugu zake kwa chuki, baada ya kumwona Yusufu alimewapelekea chakula kwa upendo, lakini alipofika mahali pale wakamvua vazi lake. Maana yake nini? Kuvuliwa vazi ni kuvuliwa heshima. Maana yake umebaki uchi, umebaki mtupu, kuwekwa, kuvuliwa heshima, kuvuliwa furaha, kuvuliwa hekima, kuvuliwa na kupewa aibu. Kupewa aibu, fedhea. Nataka nikuonyeshe, baada ya ndugu zake kuvua vazi wakalichanachana, wakatia na damu, akaonekana Yusufu ameliwa, wakamuuza. Na nataka nikuonyeshe kwamba Yusufu anauzwa akiwa uchi. They sell him. Walipomuuza kwa Waishmaeli, nini nataka uelewe kitu. Walipomuuza kwa Waishmaeli, Yusufu akawa mtumwa sasa kwa Waishmaeli kwanza. Maana yake akapewa vazi la kitumwa la Waishmaeli. Akaenda mpaka anakuja kuuzwa na Wamidiani, anavikwa vazi la Wamidiani la utumwa. Ukisoma Mwanzo 39, ngoja nikuonyeshe kitu. Mwanzo 39 mstari wa 12, tutaanzia hapo 12. Niko chap chap. Anza, huyo mwanamke akamshika nguo zake. Ngoja nikuonyeshe kwanza mstari wa 17, nataka niende kwanza. Naye akamwambia kama maneno hayo akisema, yule mtumwa wa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Nataka nione neno yule, yule mtumwa. Maana yake alipoingia kwa Wamidiani, Yusufu akapewa vazi la utumwa. Yuko mtu alipewa vazi na Mungu la heshima, la baraka, la mafanikio, lakini today hana heshima hiyo, amepewa vazi la utumwa mahali kwa sababu ya ndugu wa karibu au ndugu marafiki au ndugu wa ndani ya kanisa au ndugu ndani ya msikiti, ndani ya hekalu fulani, ndugu ndani ya familia. Akavuliwa akawa mtumwa, akavikwa vazi la utumwa. Vazi la heshima likakaa pembeni, vazi la baraka likakaa pembeni, vazi la uongozi likakaa pembeni, ambalo liko rohoni, spiritually. Yesu, wako watu wengi leo wana mawazo makubwa na akikushauri unaweza unafanikiwa mahali pakubwa sana, lakini yeye maisha yake ni tofauti na yale mawazo aliyokuwa nayo kichwani. Vazi lake linaloendana na mawazo na idea alizokuwa nazo halipo tena.
Mstari wa 12, turudi hapo juu. Anasema huyo mwanamke akamshika nguo zake akasema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake akakimbia akatoka nje. Unaanza kuona mwanamke Yusufu amevikwa vazi la utumwa, bado jaribu jingine linakuja. Licha ya kwamba yuko na vazi la utumwa, jaribu jingine linakuja. Anavua vazi la utumwa, analiacha mikononi mwa mwanamke yule. Anapoliacha lile vazi, oh, shadagadabahadegezedebahata jelegedebahazede, anavua vazi analiacha. Maana yake ameliacha mikononi mwa yule mama, amekimbia. Yusufu anakuja 13, ikawa alipoona kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Ukisoma hapo mbele, ikawa alipo mstari wa 19-20, Bwana wake akamwita Yusufu akamtia gerezani. Vazi likabaki kuwa ushahidi kwa yule mwanamke na kwa uongozi wa mahali pale. Na anamchukua anamtia wapi? Gerezani. Maana yake Yusufu baada ya kutoka kwenye vazi la utumwa anapewa vazi la mfungwa, anabadilishiwa vazi, anachukua vazi la mfungwa, anapewa vazi la ufungwa Yusufu, wafungwa wa mfalme. Tena amewekwa kwenye wafungwa wa mfalme, huwa hao wanawekwa alama kabisa, hao ni wa mfalme, kwamba wasichanganyike na wengine. Naye akavikwa hivyo vazi la gereza. Nataka nikuonyeshe kitu hapa, nataka nikuonyeshe kitu uelewe vizuri. Mstari wa 20 anaingizwa gerezani. Twende Mwanzo 41, nataka niende haraka haraka uelewe. Mwanzo 41 mstari wa 14. Maandiko yanasema, ndipo Farao akapeleka watu wakamwita Yusufu akamleta upesi kutoka gerezani. Point. Anasema Farao aliota ndoto hapo. Baada ya kuota ndoto, jamaa yuko gerezani na mavazi yake ya gerezani. Anasema akamtoa kule, ndipo Farao akawapeleka watu wakamwita Yusufu wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa nywele, it's true. Akabadili nguo zake. Sikiliza, akavuliwa nguo za gereza, akapewa vazi jingine ambalo sio la gereza wala sio la utu. Farao akaanza kuhadisia ndoto yake, akahadisia ndoto yake, akahadisia ndoto yake, hiyo mstari wa 14 hiyo. Sasa nakupeleka mstari wa 42, naenda haraka haraka ili upate picha tu. 42, Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake akaitia mkononi mwa Yusufu. Moja hiyo. Mbili, akamvika mavazi ya kitani nzuri. Akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo wakamweka juu nchi yote ya Misri. Baada ya kuvuliwa vazi la gereza akapewa vazi la kawaida, akavuliwa vazi la kawaida akapewa vazi la mtu wa falme. Listen, Mungu anakupa. Hapa anasema kitani nzuri, baba yake alimtengenezea kanzu nzuri, ikimaanisha utukufu, akiilinda ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na Yusufu alipewa vazi kabla ya maono hajawasimulia au ndoto hajawasimulia ndugu zake. Alipovaa nguo nzuri, ndoto zikaanza kudhihirika. Kuna vazi ukikaa kwenye vazi lako, ukivaa vazi lako la rohoni, yako maono yataanza kuja immediately. Ziko ndoto zitaanza kuja immediately za mafanikio na hatua nzuri ya kile ambacho Mungu anataka uendee. If you don't have that in spiritual clothes ambayo Mungu amekupa nayo, hutoweza. Ndio maana unaona kwenye Mathayo 27:28 Yesu anavuliwa vazi. Yesu anavuliwa nini? Anavuliwa vazi. Are you with me? Na vazi lake Yesu watu wanaling'ang'ania, man of God, wanang'ang'ania, mtu wa Mungu, wanapiga mnada. Kwa nini? Lina thamani.
Beba utambulisho wa mtu wa rohoni. Ndio maana ukisoma kwenye Mathayo 3:4, Mathayo 3:4 anazungumzwa pale, palikuwepo na mtu mmoja mwenye vazi la usinga, sijui nini, anaelezwa Yohana. Ngoja tusome hapo Mathayo 3 mstari wa 4. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa na za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Unaanza kuona vazi linabeba identity. Yani huyo Yohana alikuwa yani vazi lake ni la usinga, vazi lake lilikuwa la singa za ngamia, kwamba yuko tofauti na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Marko 10:50. Nataka nikuonyeshe kitu. Ukisoma habari hii ya Marko 10 kuanzia 46 pale 49, 46 ya. Wakafika Yeriko, palikuwa na mtu mmoja Timayo Bartimayo, muombaji kipofu, yani anaomba lakini haoni, naye yuko kando ya njia. Naye kumbe huyu yuko kando ya njia, lakini kuna vazi limemfunika ambalo silo alilopewa na Mungu. Anasema naye aliposikia kwamba Yesu Mnazareti akapaza sauti, mstari wa 49 twende 50, akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Akavua lile vazi ambalo halina utukufu, halina heshima, la kudharauliwa, vazi la upofu, vazi la kutokuona baraka, vazi la kutokuona neema ya Mungu, vazi la kutokuona mafanikio, akalivua. Wako watu kwenye maisha haya Mungu aliwapa neema kutoka kwenye familia walizotoka, haijalishi kwenye mazingira ya familia zipi, mazingira ya familia zipi, ila Mungu alishawachagua kwenye familia zao, lakini kutokana na mazingira na mila na desturi wakavuliwa mavazi ya kiungu, wakavikwa mavazi mengine. Maisha yao yamekuwa ya ajabu na tofauti mpaka leo hii. Yawezekana kuna mtu ulipewa vazi na Mungu la kushika fedha, la kuwa mtumishi mkubwa, la kuwa na afya bora, lakini vazi lile limetolewa, umevikwa vazi jingine. Bazadagadabayagadaba. Anasema Timayo Bartimayo akatupa vazi lake. Baada ya kutupa akamjibu akamwambia, wataka, Yesu anamwambia wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Maandiko hayasemi akalirudia vazi, bali akamfuata yule mwenye vazi. Dayagadabahate. Amevua. Na leo natamani nikwambie, vazi la umaskini unaweza ukalivua, vazi la ufukara unaweza ukalivua, ukavaa vazi la heshima, vazi la kitani safi, vazi la baraka. Yawezekana Mungu alikupa vazi na unalo bado, lakini limechafuka pengine, au umevikwa vazi jingine. Vua vazi ambalo umevikwa, mwambie Bwana, nataka univike vazi la heshima, nataka univike vazi la baraka, nataka univike vazi lenye utukufu, lenye mamlaka, lenye utisho, lenye nguvu, lenye mamlaka isiyo ya kawaida. Ndio maana hata Yesu alipoenda kuomba, sura yake kwanza, mavazi yake yakang'aa, sura yake ikang'aa. Maana yake nini? Mavazi yanang'arishwa, yanabeba identity ya mtu. Ndio maana mavazi yalipong'arishwa, mwanamke anayetokwa na damu aliposhika pindo tu akapona. Yawezekana Mungu alikupa vazi, vazi la utumishi, na bado unalo, na bado unalo. Lakini maisha, changamoto, mila, mazingira, watu wanaokuzunguka wamekuwa kichocheo cha wewe kulichafua vazi. Unaweza kusema, mtumishi, unazungumza nini? Kitabu cha Zekaria, Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza nitaanza. Zekaria anaona maono, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Listen this. Na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Huyu Zekaria anaona maono ya Yoshua kuhani mkuu. Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana na shetani yuko mkono wake wa kuume anataka kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Ni kweli Yoshua anaonekana ametolewa motoni, lakini ni kweli ana moto kweli, ni kweli ana upako kweli, ni kweli ana mafuta mabichi, ni kweli anaponya watu, lakini na shetani anataka kumjaribu. Amesimama kweli mbele ya malaika, malaika kweli wa Mungu wapo, lakini shetani naye yuko mkono wa kuume anataka kumjaribu, anataka kushindana naye. Kuna mstari wa 3 anasema basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. It's true, ni kinga kilichoepuliwa motoni kwenye madhabahu ya Mungu, lakini ana mavazi machafu. Yawezekana you are an apostle, you are evangelist, lakini mavazi uliyovaa, Bwana alikupa vazi likiwa safi, lakini leo hii ni chafu. Waumini wamechangia, tabia zako zimechangia, mienendo yako imechangia, kuwaza kwako kumechangia, familia yako imechangia, ukoo wako umechangia, udini na udhehebu umechangia, roho ya kujigamba ubinafsi, umimi umechangia, umechangia kuchafua vazi alilokuvika Mungu la utumishi wako, vazi alilokuvika Mungu la mafanikio yako, vazi alilokuvika Mungu la ndoa yako, vazi alilokuvika Mungu la neema kubwa, la baraka na neema, umelichafua kutokana na maisha unayoishi. Ndio it's today, ndio tuna watu wengi sana tuko hivi, wanaishi hivi. Leo hii by power, by force, let God gives you a new clothes in the mighty name of Jesus, a clothes of your ministry in Jesus mighty name. Naye akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi. Bwana anawaambia sasa malaika, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako. Starting today, Bwana akuondolee uovu wako, akaondoe mavazi ya wenye uovu, akaondoe mavazi yenye umimi, akaondoe mavazi yenye ufukara, akaondoe mavazi ya umaskini, akaondoe mavazi ya magonjwa, akaondoe mavazi ya masengenyo na hasira, akaondoe mavazi yanayoharibu ile utambulisho wako. Tangu sasa nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Bwana akakuvike mavazi ya thamani nyingi, mavazi ya huduma, vazi la utumishi wako lenye thamani nyingi, vazi la ndoa yako lenye thamani nyingi, vazi la mafanikio lenye thamani nyingi, vazi la baraka lenye thamani nyingi, in the mighty name of Jesus, vazi la uzima lenye thamani nyingi, in the mighty name of Jesus. Nikasema na wampige kilemba, na wampige kilemba kizuri kichwani. Kichwani anasema Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Maana yake anatengenezewa upya mfumo mpya wa kukaa na Mungu, wa kutawaliwa na Mungu, wa kutembea na Mungu, wa kuwaza kama Mungu, wa kunena kama Mungu, wa kufikiri kama Mungu, juu ya mafanikio, juu ya baraka, juu ya neema. Wakamvika mavazi, wakaweka kilemba, wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Mwanzo alikuwa Yoshua amesimama mbele yake, lakini sasa anasimama karibu na Yoshua kwa sababu ya mavazi. Acha Mungu akupe mavazi mapya katika jina la Yesu, mavazi ya kiroho mapya, ya utumishi, ya baraka, ya neema, nawe ukapokee nguvu, ukapokee neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. In the mighty name of Jesus. Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienenda katika njia zangu na kuzishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kukaribia kati yao wasimamao karibu. Mungu wa mbinguni akakupe vazi, akakupe neema, akakupe utukufu katika jina la Yesu Kristo, nawe ukazishike amri za Mungu. Mpendwa, hii ni saa ambayo Mungu Baba wa mbinguni anataka kutupa mavazi mapya. Mwambie Bwana.
Bwana, ninatubu mbele zako, nalijiona mkamilifu. Rekuzadagadabayandelegadebosatayanamande rekadabayanderebosatayadabahante jagadabahansukidabahante. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Father God, sikia sauti ya kila mmoja, sikia maombi ya kila mmoja. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Usimpungukie hata mmoja, usimwache hata mmoja. Kristo Yesu, mvike vazi la heshima, vazi la utumishi, vazi la baraka, vazi la heshima, vazi la uzima, vazi la neema, vazi la utukufu, vazi zuri la upendo, la kibali, la hekima, la busara. Bwana ukamvike katika jina la Yesu Kristo. Vazi la heshima, vazi la mafanikio ukamvike Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu Baba, usituache, usitupungukie. Tuvike vazi la heshima, vazi la utumishi, ili Bwana huduma yako ikaheshimike mataifa yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Ligibo, asante Mtakatifu. Amen. Believe, imani ni kuwa na hakika katika jina la Yesu Kristo. Usitende dhambi tena mpendwa, nasi tuzishike njia zake na kushika maagizo yake Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Ninapenda kusema shalom, shalom. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment kupitia Prophet Yohana Kilama Ministries YouTube, Prophet Yohana Kilama Instagram, Prophet Yohana Kilama Facebook na Yohana Kilama Facebook. May God bless you. Usiache kutembelea, tuna akaunti yetu TikTok, Prophet Yohana Kilama Ministries. God bless you. Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Amen. Asante. Usiache kututazama wakati mwingine. Amen. Amen. Hello. It's me, CEO wa REWOMI Foundation na REWOMI Radio. REWOMI TV, REWOMI Radio. My name is Prophet Yohana Kilama, a founder of REWOMI. Nipende kukukaribisha mpendwa kuungana nasi kupitia YouTube channel yetu ya Prophet Yohana Kilama Ministries. Pia kupitia channel yetu ya YouTube utapenda kujifunza mambo mengi tofauti tofauti. Alafu pia unaweza kaungana nasi kupitia Facebook kwenye page ya Prophet Yohana Kilama Ministries. Pia unaweza kaungana nasi kupitia akaunti ya Instagram kwa jina la Prophet Yohana Kilama Ministries. Mungu akubariki sana, na neema ya Mungu ni kubwa sana. Na kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0688 6372 03 kwa maombi, ushauri na kupeana mawili matatu kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kusonga mbele kiutumishi. Mungu akubariki sana.